Jamani, mimi najiulizaga kila siku mamu yenu. Hivi toka nimetoka kule kwetu kule kuja hapa Dar es Salaam, kuna sehemu inaitwa Upanga, kuna sehemu inaitwa Kigogo. Hivi watu wanakalia hizo sehemu kabisa. Mnakalia Upanga, mnakalia Kigogo, hamna moyo. Maana kuna bai nasema Upanga, ina maana watu wanaokalia Upanga. Bwana, ndio inawahusu hii. Jamani, mnakalia Upanga rafiki yangu, hizo nguo unakuta zote zinateketea sababu ya kukalia Upanga. Haya haya, Upanga sasa naanza. Hiyo hapo makampuni ya simu duniani, kama wangejua tabia hizi simu zinazofanya familia zishindwe kuelewana. Nasema hivi, mama yangu mwanamke acha Mungu, hizi simu zisingeletwa katika dunia ya tatu kwa sababu zinasumbua. Bwana, wewe mtu unampigia simu unaambia uko wapi? Anakwambia niko Mwanza, kumbe yuko Kariakoo, na unamwona kabisa anakudanganya. Uko wapi sisi ati osheni? Oh, mimi niko Mbagala, kumbe yuko Mtoni kwa Sindiani. Sasa sisi akasema mimi na babu yenu ananongwa nongwa sina. Simu ina matatizo gani? Nilipendwa.
Mura wewe mjanja sana Mura. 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 Mura.
Eh? Tumekubaliana vipi?
Sasa tumekubaliana Mura, sasa simu inaita jina Rahani.
Halo? Mambo. Salama bwana, nitakuja bwana. Lazima nije siku kwanza huyo nani Mnyalo atoke hapa. Akiondoka tunakuja, sio na wasiwasi bwana. Mimi na wewe jamani. Usio na wasiwasi. Wewe niamini. Sasa jamani nitasukaje wakati mimi nina wigi? Nitakuja lakini sasa mimi nina wigi nitasukaje sasa? Tafadhali kafie mbele bwana. Haya haya nakuja. Haya babu, yapi tena?
Eh?
Tulikubaliana vipi?
Sasa Mura, simu ambayo imeandikwa jina Rahani nisipokee Mura.
Sikiliza nikwambie, tulikubaliana kwamba kila mtu apokee simu yake mwenyewe, hakuna kumpokelea mtu. Sasa hilo jina ndo nini?
Sasa hata simu iliyoandikwa Hani nisipokee.
Sikiliza hilo hayo majina watoto kwenye kanga yapo.
Nitakuja nikucharaze vibao siku moja.
Tulikubaliana vipi au kupigana ametoka wapi?
Eh?
Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Hiyo hilo jina la Hani. Hani jina la mwanamke shogangu, ifi yangu, tena wa dhati.
Sasa Mura, jina ambalo limeandikwa Hani, naona kwa macho yangu.
Jama jina la kike hilo jamani, anaitwa Hanifa.
Hanifa. Mura, angalia uandikaji wa majina, nitakuja nikucharaze vibao.
Ona simu inaita, Masanja hutaki
Simu ya nani?
Sasa simu yangu
Ya nani simu?
pokea, simu
inaita hii.
Simu yako inaitwa
lenyewe pana makelele linapiga.
nani huyo?
Alo Razizi.
Nani?
Sasa Razizi ndio mupo.
Bwana Lazizi toke wapi bwana?
Ndio mupo sasa, umeshafika Mura kwenye hiyo nyumba ya wageni, ya kulala wageni.
Bwana hebu bwana. Lazizi toke wapi sasa? Lazizi toke wapi jamani?
Sasa wewe si ulisema bado unaye Hani.
Yaani simekwambia ni huyo Lazizi toke wapi?
Sasa Mura, Kama mmefika hapo sasa mwanze kusogeza matofali kwa sababu hiyo nyumba ya wageni walisema iishe baada ya miezi miwili.
Hebu bwana, hebu. Nani?
Haya, sogezeni matofali na mchanga tuanze kujenga zaini. Baadaye Mura. Haya.
Lazizi.
Razizi si ndio rafiki yangu Mura, anasogeza sogeza matofali pale kule.
Alafu yote mwenye kwa Lazizi na wewe ukataka kunidanganya tu hapa.
Sio jina lake Razizi, jina lake Mura ni kirefu Razizi ma. Sasa sisi tunachapisha kwa kifupi Razizi.
Bila bila.
Umeona Mura msumari ulivyo mgumu kwenye bati, lakini kwenye mwili wa binadamu unadumbukia.
Sawa, bila bila.
Nani? Roho na moyo vyote ni vyako. Imepikwa tena.
Halo Hani. Nimekwambia nakuja. Nakuja.
Sasa Mura, vitu vingine usije ukafanya ni utani, kumbe unakwenda huko kwenye mambo haya ya laana za dunia.
Nakuja Hani bwana, nakuja.
Kuna vimeo, kina mama vimeo, kina baba vimeo, wote vimeo nyinyi. Naomba tena siyasaka.
Kama kweli unampenda mwambie apokee simu yako. Una lolote? Ni mwenye kipindi kile zamani simu yangu ile kuzungusha hii. Unazungusha, anaambia mke wangu pokea. Watoto ende shule, msimu mwalimu kapiga, pokeeni. Sina kinyongo. Sasa hivi nyingine mtu mmoja anamiliki simu 8. Una maisha gani kumiliki simu 8 wewe? Simu yako moja kupokea ugomvi. Sitaki mtaki nini?